He helps us overcome the storms of life. Amen. He helps us. Wakati mwingi tunakutana na machanga, tunakutana na mambo ambayo yanatuuma, tunakutana na mambo ambayo yanatutingiza. We meet with the things that can even try to shake our faith. The storms of life. Through the DVBS, we learned through one man, that is Job, whose things were taken and his children, all of them were taken. But we see him saying, in this world I came without anything and I will go naked. When you become intentional and say, nothing will move me. Unajua lazima tujisingire, lazima tujiwekee principles za kulinda huu wokovu wetu. Maana bado tuko katika ulimwengu that we share with people and with issues. Tunakutana na machanga, tunakutana na mambo. But when you could have resolved in yourself, unapokuwa umeamua, umesema ya kwamba liwe liwalo. The world presents to us a lot of things, a lot of lifestyles. Ulimwengu uko na mambo mengi. Lakini unapokuwa umeamua, umeweka mizizi yako kwa Yesu Kristo, basi even whatever that comes, it may shake the body, it may shake even your health, it may, but your heart, kwa sababu umechukua mizizi, utabaki na utarejeshwa kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. You will be renewed. That is why Proverbs tells us 4:23 that above all, guard your heart. Kuliko vyote, kuliko vyote. Tunapong'ang'ana, kuna mahali unafika unaona, can I just surrender? Kuliko vyote, chukua mizizi and say, even without all this, do I have another thing? Ukumbuke ya kwamba uko na wokovu. You take care of your faith in Jesus Christ. Even when you feel like you are not able to pray, when your roots are deepened in Jesus Christ, hata wakati you may not audibly, hata wakati utasema maombi hata kwa maneno, but you think in within, hayo maombi, hizo fikira zinaenda kwake kama thunder. Hata wakati unasikia huna nguvu, because you've deepened your roots, it will help you, it will help us. Itatusaidia kushinda. Tulisema storms ni nini? Mawimbi. Itatusaidia kutuliza mawimbi ya maisha. Mawimbi ya maisha can come even from within our families. Issues can rise even from within our families. Even from a friend. The psalmist, somewhere he says that mwenye anani attack is not even an enemy, is one that I've shared food with. Sometimes it may come from where you do not expect. That one should not kill you, should not chase even you away from the church. Ukiwa umeamua umechukua mizizi, ukiwa umesema ya kwamba na Yesu wangu tutaenda, ukiwa you've decided to continue in him, it will help you overcome. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuchukue mizizi yetu, wacha tuweke kwa Yesu Kristo, mwamba ambao hautatingishwa. Psalms 62 verse 2. The psalmist prays and says, okay, 61 verse 2. Psalms 61 verse 2. From the ends of the earth I call to you. I call as my heart grows faint. Lead me to the rock that is higher than I. Amen. Niongoze katika mwamba. Mwanazaburi anaomba anasema ya kwamba wakati nimegireka, wakati nimefanya nini? Nimefaint, nimezimia, wakati nimechoka. Mwanazaburi anaita akisema ya kwamba basi niongoze kwa mwamba that is greater than I. Mwamba ambao that is greater than us is Jesus Christ. Amen. He received every other opposition, rejection, lakini alilinda hadi mwisho kwa sababu ameshinda, nasi ni washindi. That is why we are being encouraged that we continue in him. And so that we may be able to overcome The storms of life. Another thing that will happen when we deepen our roots, we will bear fruit. Mizizi yetu ikienda chini, nimesema ya kwamba tuko katika wakati wa kiangazi, lakini ile miti ambayo imechukua mizizi, you can realize still we can harvest. The story of vine and the branches, you can have it as the scripture in relation to that point. We bear the fruit. John 15 verse 1 downwards. That when we are with Jesus Christ, when we are attached to him, when we take our roots in him, we will bear fruit. And the fruit quickly inakuja na tabia zetu. Tutakuwa na tabia. Even when the world market is selling to us its behaviors, wakati ulimwengu unatuuzia tabia zake, kwa sababu tumeamua kuchukua mizizi kwa Yesu Kristo, then our actions will be different. Amen. We will bear fruit. Where there is a storm, where there is an argument, where there is a quarrel, you will come up with a response that will surprise people. When people will think you will fight somebody, kwa sababu umechukua mizizi kwa Yesu Kristo, watarealize ya kwamba your answer is soft. And a soft answer turns away wrath. Mahali ambapo kumechemuka, unaona ya kwamba hapa watu watashikana. Kwa yule ambaye amechukua mizizi kwa Yesu Kristo, ataonyesha mazao on how you use your words. Bwana Yesu asifiwe. We will bear fruit. Tutapeana matunda. Wakati watoto wengine wanapanga pengine mambo mabaya. At times I remind students that even when you boo in a crowd, the teacher may not notice you. But remember, the harvest comes to an individual. At times you may think, sometimes there is a lot of madness in a crowd, in a group, in a mob. But remember, kufuna utafuna peke yako. May God help us that we stand even when no one can notice us, because God notices. When we deepen our roots, tunapowachukua mizizi, Mungu Yesu Kristo anachonga tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anatusaidia. You will not behave like any other mama. Hautafanya mambo kama mama yeyote yule. I once listened to a conversation. Mama mwingine akimuuliza, wimbi imefika ngapi kwa soko? So anamwambia ni 200. Na mnaendelea mnang'ang'ana. Sasa unapata nini? Ah, si unajua. Si unanunua with another measure, another tin, alafu unauzia nyingi, si nyingine. I don't know if in your circles here. I don't know if you see that. You buy with a different measure. Ile tini unanunua nyingine. Na time tulikuwa tunasema kuna kasuku chips. Kuna wakati unafikiria ni chips, lakini wanasema sijui wana boil, wana sijui wamama wanaelewa. Wanaifanya inakuwa na size kubwa without you noticing. So ananunua na ingine, anauza na ingine. A child of God mwenye Yesu ametengeneza na bear fruit, anatoa matunda ya tabia. Atafanya apate kidogo na Mungu atakuza ile kidogo amepata. Bwana Yesu asifiwe. And all other things in life we trade with a lot of things. Life we trade. So when we tunapochukua mizizi, it will help us bear fruit. Bear fruit. Watoto, tunapo deepen our roots in Jesus Christ, we will behave differently. I know in school there are every kind of lifestyle. Lakini tunapokuwa na Yesu, unapoamua na Yesu ambaye umempata from GPC, it's Gucha, GPC, Bible Way, yes, okay. Bible Way. Ule Yesu, ile tabia ambayo umefundishwa, it cannot be changed with an institution where you are, kwa sababu Yesu ako ndani yako na anachonga tabia zako. It may take long to be awarded, but with Jesus Christ, with God, who walked with Joseph in a long safari, finally he took his place. Na wewe Mungu atakuweka katika ofisi yako. Watoto, vijana, Mungu atakuweka kwa ofisi yako. I always remind young people, there is your office. There is everyone's office. Hatuko kujaza population. Kila mtu ako na sehemu yake. You are not just there to be counted. Even in your family, you have your place. If only we can learn and realize to fix ourselves and deepen our roots in Jesus Christ. Amen. So when we deepen our roots in Jesus Christ, He will help us bear fruit.
He will help us. He will help us have the urge to seek where the right doctrine is being taught. Mafundisho mazuri ya ufalme wa Mungu. Hatutakuwa tunayumbishwa. We will not be swayed. Hatutakuwa bendera hufuata upepo. My young people, bendera hufuata, we cannot be that when we have deepened our roots in Jesus Christ. We overcome temptations. I was looking at temptations can come under storms, but see there is a difference. We can overcome temptations when we deepen our roots in Jesus Christ. It will help us overcome temptations. I'm looking at the story of Job. It's two things. He was alishikwa na mawimbi ama mawimbi ya maisha, lakini tena alijaribiwa. Kivipi? Amtukane Mungu wake. I'm thinking of Joseph. He was tempted to moral sin. Itatusaidia kushinda majaribu. And what was Joseph his answer in Genesis 39 verse 10? How can I do such a wicked thing against God? So what helped Joseph to overcome temptation? Hakusema hata baba yake, ni kwa sababu alikuwa amejiweka, ameweka.